Tunajua hayo zaidi. Mwanahabari Hussein Mohamed kama alivyokuarifu ako Unyounyo, atakuwa anafuatilia taarifa hiyo ili atupashe haswa maandamano haya yatakuwa yanakwenda namna gani. Kwa sasa ndo maandamano ambayo tuna ripoti ya kwanza kabisa katika kaunti mbalimbali. Vile vile tunafuatilia Mombasa na hapa Nairobi mambo yatakuwa namna gani. Na katika taarifa zinazofungamana na hayo yanayoendelea Kisumu ni kwamba polisi hutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji wasio na vile vile wasio waandamanaji. Shughuli hiyo ama hali hiyo imeendelea sana huku makovu mbalimbali yakipatikana hata katika kaunti ya Kisumu, watu wakijitokeza kuelezea masaibu yao. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed yuko huko Kisumu na ametuandalia taarifa itakayokuacha na la kutafakari kuhusu utekelezwaji wa haki za wananchi, haswa watoto, wakati polisi wanapotekeleza majukumu yao.
Siku zote wahenga husema baada ya dhiki ni faraja, lakini faraja imesalia kuwa kitendawili kwa wengi wanaoishi katika maeneo haya ya Nyanza. Taswira katika hospitali tofauti kaunti ya Kisumu itakuacha umetanabai kuhusu matukio yaliyojiri baada ya maandamano ya wafuasi wa NASA na makabiliano kati ya maafisa wa polisi na wenyeji. Hospitali ya Nightingale Milimani, Simon Ochieng anauguza jeraha la risasi mguuni alilopata wiki iliyopita. Wakati huo Simon alikuwa ameenda kuwachukua watoto shuleni mwendo wa saa 7 alipojipata kwenye vurumai lililomwacha hoi akiwa risasi mguuni.
Ingine pick up imebeba polisi. So mi kuingia hiyo rough road ya kuingia mlimani, kabla sijafika huko Royal City, kastuka kama kitu imechapa mguu, nimeanguka chini na motorbike. So after that wakakuja na hiyo gari ya maji wakamwagilia hapa hiyo mimi hapo na hiyo maji, alafu wakachapachapa pikipiki. Then by that time sikuwa naelewa kitu ilikuwa inafanyika.
So nilipiga somewhere here.
Kando yake ni Kelvin Otieno Odhiambo, mwathiriwa mwingine aliyepigwa risasi mkononi siku ya maandamano ya Ijumaa. Kevin alikuwa na mamake nyumbani risasi ilipoingia ndani ya nyumba yao.
Penye tunaishi ni nyumba ingine ya mabati. So the policeman walikuwa kwa barabara, watu walikuwa demonstrate kwa barabara. Juu kwa barabara, si tuko ghetto. Yeah. So wenye watu walikuwa wanakimbia wakiteremka chini, I think police wali shot gun kwa hiyo nyumba yetu. Yeah, direct kwa nyumba. Wakiaim anybody kwa hiyo nyumba. Yeah. So wenye nyumba ni nyumba ya mabati, katoboa mabati.
Hospitali hii ina majeruhi watatu wa risasi. KTN News imebaini kuwa majeruhi hawa walipigwa risasi nje ya jiji kuu la Kisumu, wengi wao wakiwa ni wa mitaa mabanda. Hali inaibua swali la iwapo maandamano yalipigwa marufuku jijini, iweje ikawapata hawa? Katika eneo la Kondele, Judith Akinyi, msichana mdogo wa shule ya msingi mwenye umri wa miaka 12, upande mmoja wa mwili wake umedhoofika na kukosa uwezo wa kufanya lolote, hata kutembea inambidi apate usaidizi. Sio yeye tu, Crispin Ochieng aligongwa na gari wakati wa maandamano na hadi kwa sasa familia yake inasema hayuko kwenye hali nzuri. Upeo wake ulijiri pale ambapo msichana mdogo wa miaka 2 Chantel Mary Kagea aliyekuwa akicheza katika mtaa wa Nyamasaria ulio kilomita kadhaa kutoka jiji kuu la Kisumu alipopigwa risasi na kuanguka. Lakini licha ya kufanya upasuaji na kupata afueni, bado wasiwasi unajiri katika mitaa mabanda Kisumu.
Wakampiga picha mara mbili, wakapata ni hiyo nini bullet. Ndio akatolewa saa 3 ya usiku. Saizi mtoto pia anaendelea kidogo, lakini ako na uchungu kidogo.
Is it painful? Hata serikali mwenyewe akiona size ya huyu mtoto, babake tulijuzika tu juzi. Size yako na 3 months.
Huku hali ya hofu na uoga ikionekana kujaa miongoni mwa wakazi wengi hapa Kisumu, kamanda mkuu wa polisi John Kamau aliyeingia ofisini mapema hii leo anasema kuwa nia na ari yake ni wazi katika kukabiliana na wale wanaovunja sheria.
And I'm happy to be in Kisumu. What I would like to tell the Kisumu residents, those law-abiding citizens have nothing to fear. We're just here to protect life and property. If someone decides not to vote, don't worry. We're not forcing anyone to vote, but we just hope for a peaceful Thursday.
Idara ya polisi inatarajiwa kuwa mwamvuli wa kuwakinga wenyeji wake kutokana na matukio ya kuchukiza katika taifa la Kenya. Lakini hapa katika kaunti ya Kisumu taswira ni tofauti. Hisia za mauaji na watu wanaouguza majeraha zimewaandama, kuwakaba na kuwazika mzima mzima wengi wa wakazi katika kaunti hii ya Kisumu. Hii yote ikisalia siku mbili kabla uchaguzi unaotarajiwa. Hussein Mohamed, KTN Leo, Kisumu.